Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA inapenda kuwakumbusha kuwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini zinapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa za mwaka ifikapo tarehe na mwezi ambao kampuni zimesajiliwa. Pia kampuni za kigeni zilizosajiliwa hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka. Endapo kampuni itashindwa kuwasilisha taarifa ya mwaka au mahesabu ya mwaka, itatafsiriwa kuwa haifanyi biashara hapa nchini. Pia msajili atakapogundua kwamba kampuni ni hai na haijawasilisha taarifa ya mwaka kwa wakati, kampuni italipa faini ya kila mwezi ya ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa hizi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba jumlisha 255 0222 212 800.
BRELA, tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa wasaa huu mfupi ambao kimsingi tunafahamu yapo mengi ambayo ungependa kuyafahamu kutoka kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Na katika kipindi hiki kitakuwa mahususi kabisa kukupatia mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na vitu au masuala yaliyopo katika ofisi ya msajili wa makampuni pamoja na majina ya biashara na mambo mengine mengi ambayo yanatokana hapo. Basi kwa wasaa huu tuna mengi ya kuweza kuyazungumza, lakini leo hii kipi tutakwenda kukizungumza? Leo tutakuwa tunazungumzia, tunafahamu kwamba kuna usajili wa makampuni, utakwenda kusajili, lakini vipi ukishasajili kampuni, kuna mabadiliko yoyote unaruhusiwa kufanya? Hilo ndio tutakwenda kulitilia jicho kwa wakati huu. Langu jina mimi ni Njoba Mwajibe. Basi studio nimemwalika afisa usajili kutoka BRELA ambaye yeye ni Bwana Jacob Mkuye. Watazamaji wangependa kufahamu kwanza, tunapozungumzia kampuni, kampuni ni nini hasa?
Tunaweza tukasema ni chombo kinachoundwa na watu wawili na kuendelea kwa madhumuni ya kufanya biashara, lakini chombo hichi kinasajiliwa chini ya sheria ya makampuni. Ofisi ya msajili wa makampuni amepewa mamlaka chini ya sheria ya makampuni kupitia na kuangalia maombi yote ya watu ambao wanataka kusajili kampuni, na endapo atajiridhisha na nyaraka zilizowasilishwa, huwa anatoa cheti cha uthibitisho wa usajili wa hiyo kampuni.
Mtu amekwisha kusajili kampuni.
Ndiyo.
Umesema kuna taarifa anatakiwa kuziwasilisha ili ile kampuni iweze kupewa cheti cha usajili kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zake ambazo zinakuwa zimewekwa mule, ambazo mnazisema ni zile business activities.
Ndiyo.
Sasa tunataka kufahamu kuna usajili ule, mtu ameshasajili, kuna wanahisa, tunafahamu kuna shughuli za kibiashara, kuna eneo, sijui kuna mambo gani. Kuna mabadiliko yoyote yale ambayo yanaweza kafanyika kwenye kampuni? Mtu nimeshasajili kampuni, kuna mabadiliko yoyote yanaweza katokea au mtu anaweza akayafanya baada ya kusajili kampuni?
Kampuni inapokuwa imepata usajili, kuwa kunakuwaga na mabadiliko mbalimbali ambayo yanaweza yakafanyika. Kwa mfano, wakurugenzi, mkurugenzi anaweza akaamua kung'atuka kwenye kampuni au anataka kutoka kwenye kampuni. Inabidi kampuni mtaarifu msajili kwamba mtu fulani ule msajili kama mkurugenzi wa kampuni hii hayupo au ameondoka au amefariki. Vivyo vivyo kwa wanahisa wa kampuni, au nao ni binadamu saa zingine. Of course inaweza ikawa binadamu mwenye umbile la kibinadamu, lakini anaweza pia ana utu wa kisheria ni kampuni. Sasa inapotokea labda mwanahisa naye mwenyewe anataka kwa sababu yoyote ile atoke kwenye kampuni, inabidi msajili apewe taarifa, au kampuni labda inataka kuondoka sehemu ambapo walijisajili kama ofisi zao zilipo, wanataka kuhamia sehemu nyingine, mabadiliko haya lazima yawasilishwe kwa msajili.
Sasa hapo hapo nimesajili kampuni, umesema ninaruhusiwa kufanya mabadiliko, na niliwahi kuketi sehemu moja nikamsikiza mtu akisema kwamba unapokuwa, yani migogoro mingi inajitokeza baada ya kuona nani huyu kamtoa huyu, huyu fulani kamtoa kwenye kampuni, huyu fulani. Sasa tunataka kufahamu hapa ni nani hasa anaruhusiwa Na ni mabadiliko gani yanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kufanyika katika kampuni? Kampuni ikiwa imeshakwisha kusajiliwa na kupewa kile cheti cha usajili,
Sheria ya makampuni imeweka utaratibu mzuri kabisa ambao makampuni wahusika, especially wale wa bodi ya wakurugenzi na hata wanahisa, wamepewa majukumu mbalimbali chini ya sheria ile sura ya 212 kufanya mabadiliko mbalimbali wakiongozwa na katiba ya kampuni ambayo waliwasilisha wakati wa usajili wa kampuni. Kuna mabadiliko ambayo yamewekwa na sheria ambayo hayana mjadala, yaani ni kampuni inabidi itekeleze kulingana na sheria inavyotaka. Kwa mfano, ukitaka kampuni ubadilishe jina la kampuni, sheria inataka kwamba uwasilishe azimio la kampuni na ile azimio lipitishwe na wamiliki wa kampuni, sio bodi ya wakurugenzi. Wamiliki wa kampuni wale ni shareholders ambao ndio wanahisa wenyewe wa kampuni, kwamba zamani ilikuwa inaitwa XYZ Limited, sasa linakuwa ABC Limited.
ambao ni pamoja na wanahisa Limited.
Sio bodi ya wakurugenzi wakae wapitishe hayo mabadiliko. Au kwa mfano wanataka kubadilisha mkurugenzi wa kampuni, katiba ya kampuni inasema kwamba kwenye kikao chochote cha kubadilisha wakurugenzi wa kampuni kuwe na akidi quorum ya at least watu wawili kwenye kampuni ya wakurugenzi ambao watapitisha hilo azimio. Lakini unakuta mtu mmoja amekaa peke yake kaandika azimio akaliwasilisha kwa msajili. Hiyo ni migogoro inayosababishwa ambayo haina mantiki. Kuondokana na hii changamoto inabidi wahusika waangalie katiba zao zinasemaje. Nitatolea mfano mwingine. Kwa mfano mabadiliko ya wanahisa. Kuna mabadiliko mbalimbali, labda mtu amefariki. Katiba ya kampuni inasemaje? Mtu akifariki hisa zake zinaendaje kwa warithi wake? Inabidi wahusika waangalie katiba imesemaje. Je, hizi zitaenda kwa warithi au kabla haijaenda kwa warithi kuna utaratibu unaotakiwa ufanywe na wasimamizi wa mirathi kwa ajili ya kuhamisha hizi hisa kwenda kwa muhusika. Nyaraka zipi zinazotakiwa ziwasilishwe? Wataziangalia, wataziandaa na kuziwasilisha kwa msajili ili kujiridhisha na kusajili hayo mabadiliko.
Mimi namiliki kampuni, nataka kufanya mabadiliko, nifate hatua gani sasa sahihi ili kusudi nikitaka kufanya mabadiliko, mabadiliko yangu yawe yamekidhi lile takwa la kisheria? Hatua zipi sasa mtu anatakiwa kuzichukua?
Kama nilivyosema awali, sheria ya makampuni ikuongoza sura 212 pamoja na katiba ya kampuni. Kule ndio tunategemea kuwe na taratibu zote ambazo zitaongoza kampuni kufanya mabadiliko. Kwa sasa BRELA inafanya huduma zake kwa njia ya mtandao wa ORS, wa Online Registration System. Sasa kule ndio nawasilisha hizi nyaraka ambazo sasa wahusika aidha wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi au wamiliki wa kampuni wameridhia haya mabadiliko kutokea, wataandaa nyaraka zinazohitajika na kuwasilisha kwa msajili. Kwa mfano mabadiliko ya wakurugenzi ambayo huwa inatokea sana sana, kwa sababu moja au nyingine, mkurugenzi labda ameamua kuresign, ameamua kuondoka, kuachana na kampuni, au kwa sababu moja nyingine labda amefariki. Katiba ya kampuni inasemaje? Katiba nyingi huwa zinasema kwamba bodi ya wakurugenzi watakaa kikao kuteua mtu ambaye atashika nafasi ya huyu mtu anayeondoka, au kuidhinisha huyu mkurugenzi, huyu mtu anayeondoka kujitoa kwenye kampuni. Nini kinachotakiwa kifanyike? Wataandaa azimio la hicho kikao, maana maazimio yote tunategemea kuwe na vikao vyote vya kampuni tunategemea kuwe na maazimio ambayo yalijadiliwa na yalipitishwa.
Na hii inakuwa kwa maandishi, tumeadhimia kitu fulani na fulani kifanyike.
Ni kwa maandishi. Exactly, lazima. Na katika hilo azimio lazima lisainiwe na chairman, yani mwenyekiti wa hicho kikao pamoja na katibu wa kampuni.
Katibu wa kikao.
Kuna mabadiliko ya shughuli za kampuni. Wameamua kwamba waongezee na shughuli labda ya usafirishaji, logistics. Sasa msajili lazima ataarifiwe. Anataarifiwaje? Lazima azimio liandaliwe, lipitishwe na nani? Sheria inasema azimio la namna hiyo lipitishwe na wamiliki wa kampuni. Watasema kwamba activity fulani, shughuli 1, 2, 3 labda inaondolewa ili iingizwe shughuli 1, 2, 3, au kulikopo na activity 1, 2, 3, sasa tunaongezea activity 1, 2, 3. Ili azimio pamoja na katiba iliyofanyiwa marekebisho kujumuisha hizo activities zinazoondolewa, zinazoingizwa, inabidi ziwasilishwe kwa pamoja kwa msajili ili na yeye aweze kusajili na kuzitunza kumbukumbu hizo kama kampuni zilivyoazimia.
Hayo ni mabadiliko machache ambayo huwa yanajitokeza mara kwa mara. Ndio.
Nilichoking'amua mpaka wakati huu ni kwamba huenda kwamba mabadiliko yoyote yanatakiwa kufanyika kwenye kampuni inatakiwa yaadhimiwe au yatokane na katiba ilivyoandikwa. Sasa hapa tunataka kufahamu kipi sasa kisifanyike, kipi kisifanyike na hao wamiliki wa kampuni au wakurugenzi wa kampuni pale wanapotaka kufanya mabadiliko yoyote ya kampuni ili kuepusha migogoro.
Nini kisifanyike ni kwamba wahusika, wakurugenzi au wamiliki wa kampuni waepuke kutokufuata kanuni au taratibu zilizowekwa kwenye katiba ya kampuni au sheria ya makampuni. Kwa mfano, katiba ya kampuni inasema ili kikao kikaliwe lazima kuwe na watu angalau watatu wahusika ili quorum itimie kupitisha maazimio mbalimbali. Unakuta watu wamekaa wawili au wamekaa mmoja mathalan, wanapitisha azimio, wanakuja kusajili huko, wamevunja katiba. Matokeo yake hata hayo mabadiliko yanayofanyika yatakuwa sio halali. Mtu mmoja akija akalalamika, yule mwenzake yule ambaye walimwacha akija akalalamika, ina maana kila kitu kilichofanyika kinaondolewa, kinakuwa kinaonekana kama kilifanyika visivyo kihalali pasipo kufuata utaratibu. Kwa hiyo cha msingi wazingatie kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye katiba zao pamoja na sheria ya makampuni ili chochote wanachokifanya kiweze kusajiliwa kihalali.
Uwepo wa mfumo katika kurahisisha mabadiliko haya, mfumo unatoa msaada kuhakikisha kwamba haya mambo yanakuwa yanafanyika kwa uhalali na watu wengine wenye haki zao kutokuondolewa au kutokubadilishwa, au hata wanataka kufanya mabadiliko kwa uhalali yaweze kufanyika kama ilivyokuwa imepangwa.
Mfumo umerahisisha, lakini pia kuna changamoto mbili tatu ambazo tunakumbana nazo kila siku, ikiwemo hilo swala la watu kuleta nyaraka ambazo zimegushiwa. Hiyo ni changamoto kubwa na ni kosa la jinai. Kwa kupitia hili dirisha ya mabadiliko, mteja au mkurugenzi au mmiliki wa kampuni anaweza akaainisha ni mabadiliko gani anayotaka kuyafanya.
Na labda Jacob, kwa kuhitimisha sasa, lipi ni neno lako kwa wamiliki wa kampuni, ukiwa ni wasaa labda kuweza kuwaeleza sasa wao hawa ambao wanataka kufanya mabadiliko kwamba kwa kukazia tu kwamba ni nini, ni kipi hasa ambacho inabidi wakifanye, kama ulikwisha kuzungumzia, lakini kwa kujazia sasa labda ni faida zipi ambazo zinajitokeza kwa watu kufanya kulingana na taratibu zinavyosema.
Faida zinazotokana na kufuata utaratibu ni kwamba mabadiliko yote yanayofanyika huwa yanakuwa ni halali kisheria, na kwa kufanya hivyo inawalinda wale wahusika waliopitisha haya mabadiliko pamoja na kampuni hata siku za mbeleni. Mtu aweze akaja kuchallenge au akataka mabadiliko fulani yaliyofanyika kipindi fulani yatenguliwe endapo kama nyaraka na taratibu zote zilifuata. Kwa hiyo inawalinda wamiliki wa kampuni na wakurugenzi wa kampuni katika yale mabadiliko wanayoyafanya kuwa sahihi na kwa mujibu wa sheria. Hivyo haitatokea namna yoyote ile ya kufanya haya mabadiliko yawe nullified, yani yaondolewe na sitambuliwe na msajili.
Jacob Mkuye, tukushukuru sana kwa elimu ambayo umetupatia. Tunaamini kwamba tutakuwa na wasaa mwingine mzuri wa kuweza kuzungumzia mabadiliko mengine na taratibu zingine za usajili ambazo zipo katika ofisi ya Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA.
Asante sana, nashukuru.
Natumai umeungana nasi kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzoni mpaka mwisho wa kipindi hiki, ambapo mahususi kabisa leo hii tulikuwa tukizungumzia namna gani sasa au nini. Je, kuna mabadiliko yoyote yale yanaweza kafanyika kwenye kampuni, na kama ukifanya mabadiliko haya ni taratibu gani uzifate, kuna faida gani na vitu gani viweze kuzungumziwa. Basi kwa uzuri kabisa ni kushukuru sana wewe ambao umetutazama kwa wakati huu, na nikukumbushe tu kwa uzuri unaweza kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube, BRELA Online TV utatupata huko, lakini vile vile katika vipindi mbalimbali vitakavyokuwa vinarushwa katika runinga yako hii unatufuatilia. Nikushukuru sana mpaka kwa mara nyingine. Langu jina ni Njoba Mwinjibe.
Biashara na leseni. Kwa huduma bora tunaipa utu kisheria biashara yako.
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
BRELA.